Habari, napenda tena kwa mara nyingine ifahamike, Tanzania na Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zanzibar. Inapokuja kauli hii ya kwamba ya maelezo haya kwa ujumla ambayo ameyatoa, tumeyatoa kidogo kidogo kuonesha kwamba zile ibara ambazo amezungumza inawezekana pengine amekubaliana na Waislamu wapi anaowazungumza yeye. Wenzetu wa Tanzania bara wamemjibu na wameeleza vya kutosha kwamba hawajakubaliana naye jambo hili hata kidogo. Pengine inawezekana Waislamu wa Zanzibar ndio kakubaliana nao. Sasa napenda ifahamike kwamba Ofisi ya Mufti wa Zanzibar ambayo ndiyo chombo kilichoundwa kisheria kusimamia mambo mengi ya Waislamu hapa Zanzibar haitambui makubaliano hayo. Katika statement yake kule alisema kwamba sisi kama Waislamu tumekubaliana. Ofisi ya Mufti wa Zanzibar haitambui makubaliano haya na wala haiyakubali yote aliyoyasema Sheikh Ponda kwa 100%. Hatukubaliani na kauli hizo mbaya kwa ufafanuzi ufuatao. La kwanza, sisi Waislamu tunaamini kwamba hakuna yeyote anayejua kesho itakuwaje. Ndiyo maana tunasema katika kufanya jambo lolote lile lazima utangulize au uambatanishe kwa kusema insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, jambo ambalo kwa bahati mbaya Sheikh Ponda amekwenda moja kwa moja kwa kusema kwamba kijana wetu atashinda na atakuwa rais, wakati hakuna ambaye anayejua kesho itakuwaje na kesho itakuwa vipi. Mazingira sisi kama Waislamu tumeelekezwa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, wala mmoja wenu asiseme jambo lolote kwamba kesho nitafanya nini au itakuwaje, illa an yasha Allah, aseme isipokuwa Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa hii Mwenyezi Mungu akipenda, huyu pia ameisahau kwa kusema kwamba kijana wetu atashinda na atakuwa rais. Pili, maneno yake aliyosema kuwa sisi kama Waislamu tumekubaliana, haya si kweli, kwa kuwa sio kukubaliana tu, lakini hata kulijua jambo hili hatulijui wala hatuliungi mkono wala hatuyaungi mkono maneno yake hayo aliyoyasema, kwani itakuwa ni jambo la vichekesho vikubwa kuwalazimisha watu wote, kila mtu amchukie baba yake na ampende baba wa mwenziwe. Lililo sawa ni kuwa watu wengi kila mmoja anaamini chama chake na humpa kura kiongozi anayehisi atakidhi mahitaji yake kulingana na sera na ilani ya uchaguzi wa chama chake. Kadhalika, Tanzania haikuanzishwa vyama vya kisiasa kwa misingi ya misimamo ya kidini. Tanzania haikuanzisha vyama vya siasa kwa misingi na misimamo ya kidini. Kufanya hivyo ni kukiuka maadili na tunu, utamaduni na silka ya nchi yetu. Jambo hili likiruhusiwa litapandikiza chuki zaidi za kidini ambazo zikiachiwa zitazaa vita, vita ambavyo haviwezi kumalizika na kuifanya Tanzania iingie kwenye machafuko. Ndugu waandishi wa habari, napenda niseme kuwa Sheikh Issa Ponda si msemaji wa Waislamu Tanzania. Hii ni nukta muhimu sana ifahamike. Sema kwamba sisi kama Waislamu tumekubaliana, sisi kama nani, wewe kama nani? Sheikh Issa Ponda si msemaji wa Waislamu Tanzania na wala si msemaji wetu sisi kama Waislamu.